Why me? Why me? Why me? Why me?
Usiniogope, mimi ni wewe na wewe ni mimi. Nakuja kukwambia usiogope mtu yoyote katika maisha yako. Usiogope mwanadamu yoyote, uwe mshupavu na mkakamavu. Asma,
Eh? Eh, eh. Ndo anaumwa kiasi hicho? Mm. Eh, Mungu wangu. Eh, jamani hali ngumu sasa hivi. Hiyo milioni 4 tunaitolea wapi sasa? Eh, eh. Aya, sawa, nitamwambia mume wangu. Eh, jamani lakini aya. Eh, jamani. Yaani ndo imefikia stage kwamba mama ndo anaumwa kiasi hicho, yaani mpaka eti watu milioni 4 kweli? Aya, sawa. Aya, sawa. Aya. Mume wangu,
Nini tena shida?
nimechanganyikiwa, mama anaumwa.
Nini shida?
Mama anaumwa tena, anaumwa sana, anatakiwa kufanyia operation na inatakiwa milioni 4. Sijui hata tunafanyaje na hivi hali ilivyokuwa ngumu, sielewi.
Mke wangu, mbona kama hii hatima imekuja kinyume na matarajio yangu? Eti
Unamaanisha nini mume wangu?
maanisha hamna, sikutegemea kwamba sielewi.
Yaani sijakuelewa unachokimaanisha. Ina maana huwezi kunisaidia au sijakuelewa?
Hapana, mpaka kwa umri huu sijawahi kushika hata robo ya hiyo milioni 4, yaani robo hata.
Asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Nani analikumbuka somo la Jumapili tulilofundishwa?
Yohana mstari wa 8.
Hapana. Jumapili tulifundisha kitabu cha Waefeso 6 na mstari wa kwanza.
Na inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Sasa sisi hapa watoto sisi tunawadharau wazazi wetu, hatuwatii wazazi wetu, wakati Biblia imeandikwa sisi watoto tunabidi tuwatii wazazi wetu katika Bwana. Umenielewa? Ndio. Sawa. Hapa naomba hapa Mage tusomee kitabu cha Yohana 3 na mstari wa 16.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Asante kwa kusomea.
Hata serusi sijawahi kushika. Sasa hivi milioni 4.
Yaani mume wangu sijakuelewa. Yaani unamaanisha kwamba hautanisaidia au haupo pamoja na mimi?
Hapana, sio kwamba sitakusaidia,
Nini kumbe?
ila sawa, ngoja niangalie kwamba nitafanyaje. Ngoja niende hivi, afu nitajua nitafanyaje.
Sawa mume wangu, nakutakia safari njema.
Nilipo sijui, niendapo staraji, sioni mwanga, naona giza. Why me, why me? Sioni mbele, giza limetanda, nuru nayo imepotea. Why me, why me?
Hapa Biblia. Asante kwa kunisomea. Mungu alimtoa mwanawe pekee kwa ajili yetu sisi hapa wanadamu, lakini leo hii wanadamu kwanza hatuwapendi majirani zetu, marafiki zetu, hatuwapendi. Wakati Mungu yeye alimtoa mwanawe pekee, alitufanyia upendo sisi hapa binadamu, alitufanyia upendo, akaamua amtoe mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie na asipotee. Kwa hiyo ukimwamini Yesu hautopotea katika maisha yako, utafanikiwa. Umenielewa? Sawa. Haya, tusimame tuimbe. Daima moyo wangu msifu Bwana daima. Msifu Bwana, msifu Bwana daima.
Najuta na jina lake ni lenye rangi ya chungwa.
Bwana Zarungu,
Aisee, ndugu yangu,
kama nilivyokuambia, huu mguu ulikuwa wako, nilikuwa nakuja kwako.
aisee, kwa ni bahati nzuri tumekutana.
Lengo na sababu za huu mguu kuwa wako, nina shida, yaani nina shida kiasi cha kwamba sijui nifanyeje, ila msaada wangu mkubwa ni wewe hapo. Yaani msaada wangu mkubwa ni wewe.
Unajua umenishtua, shida gani ndugu yangu?
Yaani nina matatizo, hadi sielewi nifanyeje, ila kwa sababu wewe ni ndugu yangu, najua kwamba hakuna kinachoshindikana, utanisaidia. Mama mkwe wangu anaumwa, yani anaumwa ni balaa, Hadi sielewi nifanyaje.
Huyu mama mkwe wako, mamake na mke wako wewe sasa.
Mama na mke wangu mimi, yani anaumwa kiasi cha kwamba nakosa hadi la kufanya, lakini msaada wangu mkubwa ni wewe. Ndio maana nikasema nije, unaweza ukanisaidia kama milioni 4 unisaidie, maana bila hiyo hela hawezi akapona.
Ndugu yangu, kwani jana tulivyoachana kuna kilevi chochote ulienda kutumia labda?
Moyo wangu msifu Bwana daima, msifu Bwana, msifu Bwana daima, moyo wangu msifu Bwana daima, msifu Bwana daima, moyo wangu msifu Bwana daima. Msifu Bwana, msifu Bwana.
Maana nyinyi mmeona kote kote hakuna sehemu penye ibada hadi kwangu. Kwangu. Ndio maana yake. Nauliza tena. Mmeona kote kote hapafai mpaka mje kwangu sasa mfanye ibada. Msifu Bwana. Wewe. Wewe ndio unafanya, wewe ndo pastor eh? Mwambie aliyekutuma. Mwambie hii kambi haingiliki, sawa? Mwambie huyu bwana haingiliki, harogeki kwa lolote lile. Sawa bwana? Mwambie na aliyewatuma. Mimi sirogeki, siingiliki. Sawa bwana eh? Mwambieni yule aliyewatuma kwamba yule bwana haingiliki. Kama ni wanga kaongeni huko, sio kwangu. No.
Why me?
Baba wa kambo, unanitesa hivyo, na mimi binadamu nasahau, una huruma, unapanda dau. Baba wa kambo, wanifanyie hivyo.
Umesikia? Wewe.
Mimi tena nitumie kilevi?
Maana kama unavyonijua ndugu yako, mimi Bwana Karungu, hali yangu yenyewe naijua kabisa vizuri kwamba sina hela.
Msaada mkubwa ni wewe, msaada mkubwa ni wewe. Sielewi hata nifanyeje, nianzie wapi, niishie wapi.
Unajua ule utani ambao kwa tunataniana shuleni, basi tusiulete huku basi ndugu yangu. Hebu kuwa serious na hili jambo. Mimi na milioni 4 wapi na wapi? Kama nina uwezo wa kutembea na mia ngapi mfukoni? 750, milioni 4 nitaipata wapi? Hebu kuwa serious kweli kwa hili.
Nisaidie ndugu yangu, maana sielewi nianzie wapi niishie wapi. Yani akili yenyewe hapa ilipo imetetemaa, yani sielewi nianzie wapi niishie wapi. Nisaidie Bwana Karungu, nisaidie.
Basi hebu ngoja nikuulize kitu ndugu yangu. Uko serious wewe na hili swala ndugu yangu?
Serious. Anaumwa na bila hiyo milioni 4 hawezi akapona. Yaani hawezi akapona hata bila hiyo milioni 4.
Sasa ndugu yangu, mimi nikusaidie kitu. Sina hela, yani kama Biblia tulivyosema, sina hela wala dhahabu ya kukupatia wewe, lakini hiki nikupacho basi nadhani kitakufaa wewe. Cha kufanya sasa kitu kimoja, mimi nina wazo.
Why me? Why me? Why me? Why me? Why?